Basi kwa hekima mume akamwambia mke wake kwamba apeleke ile mizigo ambayo amekuja naye jikoni. Wakati mke anaenda jikoni, hakika hakuweza kuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele ya macho yake. Mbele yake alikuwepo mama yake na mjukuu wake wakiwa wanaandaa chakula. Kumbe mama yake alikuja tangia juzi alipokuwa anaondoka yule mwanamke mjinga. Hakika yule mwanamke aliona aibu mbele ya mama yake kwa maovu anayomfanyia mume wake na kumsingizia mama yake eti ni mgonjwa sana huko kijijini, na kumbe alienda kufanya maovu na kumsaliti mume wake. Hakika mama alimtizama binti yake na kushindwa kabisa amwambie nini, na ndipo mama alijikuta kianguka chini na kupoteza fahamu papo kwa hapo. Hakika mjukuu alilia sana na kumwamsha bibi yake, lakini hakuweza kabisa kuamka, na ndipo babake alipokuja na kumuinua pale alipo. Lakini mume alimtizama sana mke wake kwa hasira na kushindwa mwambie nini. Hakika yule mwanamke mjinga aliona aibu hata kumsogelea mama yake kwa ujinga aliyoufanya. Na hivi ndivyo walivyo wanawake wote wajinga na wapumbavu wasioweza kuthamini upendo na heshima wanaopewa na waume zao. Maoni na mawazo yako ya busara yanahitajika sana kwenye kisa hichi.